Polisi nchini Uganda imewakamata wanaharakati 21 wa kutetea mazingira katika mji mkuu wa taifa hilo Kampala, waliokuwa wakiandamana kupinga mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP, mradi wa mabilioni ya dola. Mmoja wa mawakili wa wanaharakati hao wa mazingira, Samuel Wanda, amesema kuwa watu 21 waliokamatwa ni wanaume 19 na wanawake wawili. Wanaharakati hao walijaribu kuandamana kuelekea bungeni na ofisi za ubalozi wa China, huku mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP unaongozwa na kampuni kubwa ya mafuta ya Ufaransa ya totalenergies unahusisha uchimbaji wa mafuta nchini Uganda na kusafirisha mafuta ghafi hadi Tanzania kwa ajili ya mauzo ya nje. Wanaharakati hao wa kutetea mazingira wameeleza kuwa mradi huo una athari mbaya kwa jamii na mazingira, kwani shughuli ya uchimbaji inafanyika katika hifadhi ya kitaifa ya Murchison Falls, eneo kubwa lililohifadhiwa nchini Uganda. Kampuni ya totalenergies hata hivyo imejitetea kwa kusema kuwa watu waliopoteza makazi yao au kuathirika kutokana na mradi huo wamelipwa fidia na kwamba hatua zimechukuliwa ili kulinda mazingira.